Usalama wa ndani Fred Matiang'i amemjibu naibu rais William Ruto kufuatia madai kuwa serikali inatumia utawala wa mkoa na machifu kuhujumu uchaguzi ujao. Matiang'i amesisitiza licha ya viongozi wa serikali kuwa na msimamo ya kisiasa, wanatekeleza wajibu wao bila mapendeleo yoyote. Aidha, Matiang'i amesema madai ya Ruto hayana ushahidi na ni hatari kwa usalama na mustakabali wa taifa, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Henry Tende.
Baada ya naibu rais William Ruto kuishutumu serikali kwa madai ya kutumia wakuu wa mikoa, machifu na asasi zingine za serikali kupigia debe mrengo wa Azimio, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amejibu madai hayo na kuyaita madai ya kupotosha ambayo hayana ukweli wala ushahidi wowote.
If you have not read the statement by the Deputy President, please go back and read it. Not a single shred of evidence is presented to back any of those allegations. They are just serious allegations and general statements made without any evidence.
Matiang'i amesisitiza kama serikali hawajahusika kwa vyovyote vile kuwalazimisha maafisa wa umma kuunga mkono mrengo wowote wa kisiasa.
As the government and its senior officials mobilized to campaign for any particular candidate, the answer is simply no. Number two, have we instructed national government administration officers to campaign for any particular candidate? The answer is no. Have we been meeting chiefs in secret meetings and planning against the UDA presidential candidate? The answer is no. I mean, there's no evidence presented on that.
Matiang'i amemkashifu Ruto kwa madai hayo na kumtaka kuendesha kampeni zake kwa njia inayofaa bila kuwapaka tope maafisa wa umma na serikali kwa jumla.
It's very sad, honestly, that the deputy president singles out four of our senior administrators. The county commissioner for Uasin Gishu, Mr. Kihara, the county commissioner for Nakuru, Mr. Mbui, the county commissioner for Trans Nzoia, Mr. Ojwang, and our regional commissioner for Rift Valley. And to make allegations that are not substantiated.
Aidha, amehoji madai ya Ruto ni hatari na yanaweza kuleta uhasama miongoni mwa Wakenya.
Mr. Kinoti knows this. We are documenting every one of these criminal activities because profiling public servants like chiefs and assistant chiefs, circulating their numbers and accusing them falsely is endangering the lives of our public servants. These crimes are not covered by the statute of limitation. Some of these leaders need to know they can and will actually be held to account at some point in their lives for some of these things.
Matiang'i amekariri serikali iko imara katika kupiga jeki shughuli za IEBC ili taifa liwe na uchaguzi wa huru na haki. Henry Tende, Look Up TV.